Of course, mara baada ya msanii Diamond kuweza kutumia ngoma ya IBRAAH ambayo inaitwa Copy and Paste kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limeweza kuzua utata na kuacha mijadala mizito sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wamekuwa wakijiuliza what's happening, nini ambacho kinaendelea nyuma ya hili sakata ambalo wengi tunafahamu kwamba IBRAAH anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kuweza kuondoka katika lebo ya Konde Gang. So kuweza kuposti kwa kitendo cha Diamond kuweza kutumia ngoma yake IBRAAH ya Copy and Paste limeleta utata. So hilo limemfanya msanii wa lebo hiyo IBRAAH kuweza kutoa shukrani zake kwa support ambayo Diamond ameweza kuionyesha. Ameweza kumshukuru kusema kwamba asante, shukrani kwa kile ambacho amekifanya, lakini amemwomba na mchango pia kwa ambao amekuwa amedaiwa na bilioni 1. So amemwandikia namba then amemwandikia na jina pale ambalo linaweza kuja. So Harmonize limeweza sakata hili limeweza kumibua pia msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameposti picha ya Diamond pamoja na ambayo ni ameposti ile nyimbo ya Copy and Paste, then akaambatanisha na maneno ambayo aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha hiyo ya Diamond. Akaandika, asiyekubali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo. Haya, umkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa milioni 600 hivi? Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singers, ukimchanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend kabisa usobane. So Harmonize ameingizia vitu vingine kabisa ambavyo hata haviko kwa sababu ya hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kufuatilia Chris Media.